الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad، وصل على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko katika darsa letu la kila wiki siku ya Jumatano, wakati na saa kama hizi. Katika darsa letu la leo tuna maudhui muhimu sana, mada muhimu, mada maudhui inayozungumza kuhusu talaka, hatua zake, faida zake na hasara zake. Hayo ndiyo maudhui tunayotaka kuyazungumza katika darsa letu la leo. Kwa hiyo tunataka kuzungumza habari ya talaka. Hii talaka tunayoisikia au talaka kuwa mtu kapewa talaka, hatua zake mpaka ifikie hiyo talaka kuwa imetolewa, ni hatua zipi zinazopelekea talaka kuwa imepatikana? Ni hatua zipi zinazopelekea kuwa mwanamke atasema mie nimeachika? Ni hatua zipi zikipatikana hatua hizo ndoa inakuwa imevunjika? Kwa hiyo leo tunataka kuzungumza hatua hizo katika darasa letu la leo. Pili, tunataka kutazama faida za talaka ni nini, au talaka inafungamanishwa na mambo yasiokuwa na faida tu peke yake. Sasa faida za talaka ni zipi? Na kisha tuingie kwenye hasara za talaka, tuzitazame ni hasara gani zinazopatikana, ili iwe wazi na bayana kwa kila anayetaka kuingia katika masala ya talaka, basi awe ameshabainikiwa na hali itakayomkuta huko mbele anakokwenda katika maisha yake. Darasa letu leo litayatazama hayo insha Allahu taala, na tukiwa tutayazungumza masala haya kuyaweka katika kigawanyo cha kitaalamu, basi tutazungumza kwamba talaka tunataka kuizungumza katika vigawanyo vya kifikhi, katika masuala ya kisheria, na vile vile tunataka kuzungumza talaka katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo hayo mambo mawili muhimu ni muhimu sana kuyazingatia. Talaka katika mwelekeo wa kisheria inakuwaje, na talaka katika masala ya kijamii inakuwaje, ili tuwe tumetoka katika darasa letu tukiwa tumepata faida ya kutosha. Ikiwa mtu ataniuliza mie, kwa nini tumechagua darasa hili leo? Majibu yangu ni haya, kwamba swala la talaka si swala la mchezo. Swala hili ni kubwa, swala zito, swala ambalo limempelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kughadhibika. Ni swala la halali, lakini ni halali inayomghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa uzito huo tu peke yake tutakuwa tayari tushaona umuhimu wa darasa hili. Lakini hali kadhalika umuhimu wake, kwa nini tunataka kuzungumza darasa hili, ni kwa sababu kuna madhara mengi sana yamepatikana katika jamii, na labda madhara haya bado yanapatikana katika jamii, na madhara haya yamesababishwa na watu kutokujua sheria, kanuni na mambo yanayofuatwa katika kutolewa talaka. Sasa madhara haya ambayo yametokea yakamwathiri yule aliyotalikiwa, bali ikapelekea baadhi ya watu kudhani katika mazungumzo yao mke na mume yaliyopita talaka imetoka, wakadhani kuwa talaka imetoka na kumbe talaka haijatoka. Sasa tazama madhara mangapi yanayokuja kutokea endapo yule bibi aliyedhani kuwa kaachwa akija akiolewa na mume mwingine, inakuwa ni ndoa juu ya ndoa, na hapo pana mushkil unakuwa umeingia kwamba alodhaniwa kuwa kaachwa kumbe hajaachwa, akaja akaolewa na mtu mwingine, hilo haliswihi. Sasa umuhimu ni kurekebisha hali hii isije ikatokea tena. Hebu fikiri papatikane na watoto katika ndoa hiyo juu ya ndoa nyingine, wale watoto watakuwa ni watoto wa aina gani? Sasa hayo ni muhimu kuyajua kisheria, na bahati mbaya sana katika jamii zetu masala haya ya kisheria huwa wengi wameshawaachia mashekhe na makadhi washughulike nayo, na kumbe kuna masala mengine ni madogo. Mtu wa kawaida akiamua kuchukua dakika zake chache kujifunza atayajua. Kwa hiyo ataepusha jamii isiingie katika janga la kuyafanya mambo kinyume na dini ya Kiislamu kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu mtukufu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo yao. Vile vile swala hili ni muhimu likajulikana, kwa sababu pana watu wanalichukulia swala hili kijuujuu na kuna wengine wanalichukulia kama Kiingereza kinavyosema for granted. Tunalijua, hatuna haja sisi ya kulitafiti. Sasa panaingia matatizo, na ndo tukaona muhimu tuliweke darasa hili ili lipate kuweka kila kitu kwa uwazi. Anayeamua kuyafanya mambo kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe anajua mimi ninafanya, lakini najua ninafanya kinyume, na yule alokuwa hajui basi apate kujua, aepuke matatizo ambayo yanaweza kutokea katika maisha yake ikiwa atakwenda katika mwelekeo usiokuwa sawa sawa. Sasa hapa ninaweka tambihi, na tambihi hii muhimu. Leo tukilitazama swala la talaka, tunakuta watu wengi huwa hawalizingatii swala hili katika misingi ya mielekeo ya kimadhehebu, bali watu wamesharidhika kwamba mimi niko katika madhehebu fulani, kwa hiyo lolote linalosemwa na mtu mwingine asiyekuwa katika madhehebu yangu silitii maanani, hata kama ni la sawasawa. Hapa ndipo tunapokosea. Sasa huu madhehebu umetupelekea mpaka tukakosa kuyatazama yaliyokuwa ya sawasawa ndani ya Qur'an kwa sababu ya mwelekeo wa kimadhehebu, na ndipo hapa tukajikuta tunaingia katika matatizo. Na kumbe wenzetu katika nchi kubwa zenye idadi kubwa ya Waislamu waliwahi kupitikiwa na mambo haya. Walipokuja kujua watu wa madhehebu nyingine wanafata mwelekeo mzuri katika masala ya kitalaka, wakawacha misimamo yao ya kimadhehebu, wakaingia katika msimamo uliokuwa sawasawa wa Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huo ndio msingi tunaotakiwa tuuchukue, sio kwa kuwa tu wewe umezaliwa katika madhehebu fulani, baba yako alikuwa madhehebu fulani, mama yako alikuwa madhehebu fulani, jamii yenu ni madhehebu fulani, pamoja na kuwa wameyafanya mambo kimakosa katika madhehebu yao, basi na wewe uende vile vile. Dini haitufundishi hivyo. Kauli yetu siye iwe Mungu kasema nini na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema nini. Yakiwa maneno yashasemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, sisi hatuna khiari. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haimpasii mwanamume muumini mwanamume wala haimpasii muumini mwanamke pindi Mwenyezi Mungu anapokata shauri, pindi Mwenyezi Mungu anapokata shauri, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pindi Mwenyezi Mungu anapoamua jambo na mtume wake akaliamua jambo, mu'min wa kike wala wa kiume hawana khiari kufata yao, bali wanatakikana wafate ya Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama Qur'ani inavyotueleza. Sasa mwelekeo wetu ambao kila mu'min anaujua ni wa Qur'ani na hadithi.
sahihi, sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna kwa maana pana, sunna iwe ni hadithi, sunna iwe ni kitendo, au sunna iwe ni kuruhusu Mtume karuhusu jambo akalinyamazia. Hiyo ndo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio tunaotakiwa kuifuata. Sasa leo tutayazungumza masala haya katika mwelekeo huu, na tutadondoa baadhi ya aya zilizoko katika Qur'ani tukufu ili tubainikie haya tunayoyazungumza kuwa yamo katika Qur'ani na tupate kujua uhakika wa masala haya. Na alhamdulillah, sasa hivi sisi tunaishi katika zama za utandawazi, ndugu zangu. Zama hizi za utandawazi ni zama ambazo hatutakiwi tena tuwe na ile kauli ya kusema mi sijui nitayapata wapi. Iwe unajiuliza hivyo kwa kutaka kujua, lakini isiwe kujiuliza hivyo ukawa wewe umejipweteka chini, hutaki kuchangamka kuyajua masala haya ya kiilmu, kwa sababu sasa hivi nafasi ya kujua imekuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa zamani. Haya, sasa tuyatazame masala haya katika fiki yanasemaje. Tuanze na swala la talaka. Talaka na ninazungumza na Waswahili, ni pale anapotamka mume kumtamkia mke wake kwamba wewe nimekutaliki. Talaka ni mume anapomtamkia mke wake kwamba amemwacha. Ikiwa mume atatamka maneno haya kumtamkia mke wake, basi talaka inakuwa imeingia. Lakini sharti kubwa ya kupatikana talaka ni wawepo mashahidi wawili wanaume waadilifu, kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratu Talaq. Na hapa kuna kisimamo cha muhimu cha kuzingatia. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sura kamili, sura inayoitwa kwa jina la talaka, Suratu Talaq, sura ya 65 katika Qur'ani tukufu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ya 65 katika Qur'ani tukufu anayotuelezea habari ya talaka, sura nzima kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 12, sura nzima na aya 12. Hii ndiyo inayotutaka sisi sura hii tuizingatie katika masala ya talaka. Ukishaijua hii sawasawa, hutababaishwa. Hawezi tena mtu akaja akakwambia umefanya kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu ni Qur'ani, Uislamu ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tukitazama katika Suratu Talaq tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza baada ya bismillahir rahmanir rahim anasema ya ayuhan nabii, ewe nabii. Yani nabii hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisaa, pindi mnapowapa talaka wanawake mkawaambia wewe nimekutaliki, pindi mnapowapa talaka, fatalliquhunna liiddatihinna, basi wapeni talaka katika wakati wa eda zao. Haya, hapa sasa tukiwauliza maulama wa tafsiri, maana yake nini hii wapewe talaka katika kipindi cha eda zao? Yaani manake anapopewa mwanamke talaka anatakiwa azingatiwe yule mwanamke mambo yafuatayo. Kwanza, pasiwe pamepita maingiliano ya kijinsia kati ya mke na mume, wasiwe wameshalala pamoja kimwili, wameingiliana kimwili. Ikiwa wameingiliana kimwili katika mwezi huo, talaka haitoki kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Sasa wafanyeje? Wasubiri yule bibi aingie katika eda yake. Manake nini? Aingie katika ada yake ya mwezi, aingie aone siku zake, awe kaingia katika hedhi yake. Itakapokwisha sasa, ndipo pale mume amtamkie talaka. Au Iwe mwanamke anapotaka kuachwa, mume akija akigundua kwamba huyu mwanamke yuko katika siku zake za ada yake ya mwezi, haitoki talaka pale, kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotuachia mwenyewe Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametuachia vitu viwili kwa mujibu wa hadithi sahihi. Tukitazama mathalan katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mimi nawachieni vitu viwili vizito, mkishikamana navyo hamtapotea kamwe. Cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na cha pili ni ahlul baiti wake. Ahlul baiti wake. Mwingine atasema lakini sunna ndo tunayoisikia hii hadithi. Jamaa, hii hadithi ya kuwa Mtume amesema nimewachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, uzito wake uko chini kuliko hii ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema nimewachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahlul baiti wangu na watu wa nyumbani kwangu. Hii hadithi ya watu wa nyumbani kwangu ndio nzito na ndio iliyoko katika vitabuni. Hii ya kuwa Mtume katuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna haipo katika mwelekeo mzito wa kutegemewa, lakini hii imefanyiwa kazi ikasambaa, watu wengi wakakua wakijua maskini kwamba hii ndiyo hadithi sahihi yenye uzito mkubwa aliotuachia Mtume, lakini kumbe hii hajaisema Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikapewa uzito kama hii ya Qur'ani na Ahlul Baiti wangu. Sasa masala ya kitaalamu, kirudi hii utaikuta hii inayosema Mtume katuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zake iko katika kitabu cha Al-Muwatta cha Imam Malik. Imam Malik mwenyewe anasema mimi imepokelewa kwamba Mtume amesema. Alomwambia nani? Yeye mwenyewe Imam Malik hakuweko zama za Mtume. Sasa hii rafaahu, yeye amedai kwa Mtume amesema, lakini leo ndo ilosambaa. Subhanallah, kila mtu kimuuliza Mtume katuachia nini? Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna. Lakini maneno haya uzito wake hayamo katika vipimo vya kielimu, isipokuwa Mtume katuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait wake. Hii nzito imo katika vitabu vyenye kutegemewa ikiwemo Sahih Muslim. Sasa baada ya kuyajua hayo, tukirudi katika aya hii ya kwanza tu, Mwenyezi Mungu anasema fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, basi wacheni wapeni talaka wanawake katika wakati wa eda zao, na fanyeni hisabu za eda. Sasa muulize shekhe anayejua hapa, huyu mwanamke hajaachwa bado, huyu mwanamke anatakiwa kuachwa talaka. Sasa hili swala la eda limeingiaje? Eda tunayojua sisi al-idda, hiyo tunaijua sisi Kiswahili katika mujibu wa mambo ya kisheria, ni mwanamke pindi anapoachwa ndipo anapokaa eda, sio kama akiwa hajaachwa sisi tuchunge eda. Eda gani hiyo? Sasa ndo hapa hii aya inatutaka tuzingatie kwamba neno lililotumika hapa ni mwanamke asiachwe akiwa kaingiliwa katika mwezi huo au yuko katika siku zake za mwezi, pale hatakiwi kuachwa, kwa sababu kuna wanawake aina mbalimbali. Kuna wengine wakiwa katika siku zao za eda, hali zao za kiafya, hali zao za kisaikolojia zinabadilika. Anaweza akaleta ukorofi mwanamke, lakini kumbe si yeye, ni ile hali aliyokuwemo. Wewe ukacharuka ukaanza vurugu, mwanamme ukampa talaka, baadaye ikiisha hali ile ametulia, unamshangaa sio yule aliopewa talaka. Sasa ndo Mwenyezi Mungu anatutaka tuchunge hayo, na haya ni katika mafundisho ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala la talaka anasema katika aya ya kwanza ya Suratu Talaq, wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Enyi wanaume nyie, pindi mnapotaka kutoa talaka mkawaache wake zenu, basi mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Kisha maneno makubwa ambayo yanakhalifu desturi tunazozifanya hasa Afrika, Mwenyezi Mungu anasema la tukhrijuhunna min buyutihinna, wala msiwatoe katika majumba yao. Wale wanawake mkishawapa talaka msiwatoe katika majumba yao. Wala yakhrujna, wala wao wasitoke katika nyumba zao zile walizokuwa wakiishi kabla ya kupewa talaka, wabakie mle mle ndani ya nyumba. Ala, hii ni Mwenyezi Mungu anasema. Naam, hii Qur'an aya ya kwanza ya Suratu Talaq ndio inayozungumza hivi. Lakini leo ndiyo yanayofanyika haya katika miji yetu, ndiyo yanayofanyika haya katika jamii zetu, ndiyo yanayofanyika haya katika Uislamu wetu. Au sisi tunaona ni kinyume? Pindi mwanamke anapoachwa saa ile ile na mizigo yake nje, nenda kwenu ukakae eda kwenu, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema. Haya mafunzo sisi tumeyatoa wapi jamaa? Mbona ni kinyume na aya la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Nyinyi wanaume, la tukhrijuhunna, msiwatoe wanawake, min buyutihinna, kutoka katika nyumba zao, wala yakhrujna, na nyie wanawake msitoke katika nyumba zenu, illa an yatina bifahishatin mubayyina, ila wakifanya jambo la uchafu ulio wazi. Sasa pale wakifanya mambo machafu ndani ya nyumba, wanaume mnao haki ya kuwatoa, lakini hivi hivi isifanyike. Sasa unaona dhahiri tunayoyafanya sisi ni kinyume na Qur'ani. Halafu unakuja leo unajitapa unasema mimi ni mtu wa Qur'ani na Sunna. Qur'ani gani wewe ambao unaifanyia kazi ikiwa Mwenyezi Mungu kasema khilafu na unayoyatendea kazi wewe? Na halafu tazama Mwenyezi Mungu anazidisha uzito wa swala hili, anasema watilka hududullah, na hii ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Sasa inatakiwa nini? Msikiuke hii mipaka aliyoiweka Mwenyezi Mungu ya talaka, isikiukwe. Subhanallah, leo sisi tunafanya nini sasa? Haya, na Mwenyezi Mungu anasema waman yataadda hududallah faqad dhalama nafsa, na mwenye kuikiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu basi amejidhulumu nafsi yake. Sasa tazama hikma ya Mwenyezi Mungu, mwisho wa aya anasema nini? La tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. La tadri, hujui wewe unayetoa talaka, wewe unayoyatazama masala haya, hujui. La'alla Allaha, huenda Mwenyezi Mungu mwenye hikma, yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda ataleta jambo jingine baada ya haya. Ile talaka watu walikuwa wanataka kuachana ikawa imeondoka. Ndio maana hawatakiwi watoke wakiwa wamepewa talaka, wanatakiwa kae eda. Eda anaikalia wapi? Ndani ya ile ile nyumba yake, chumba kile kile alichokuwa anakaa, kitanda kile kile alichokuwa analala, pale pale. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wewe mume hama chumba, si umemwacha wewe, ndio hame nyumba, wewe hama chumba, na wala usimtie katika madhara na matatizo ikiwa haja muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya mwanamke kuachwa, ndo Mwenyezi Mungu anaingia katika aya ya pili, anazungumza masala haya. Hili ni somo muhimu, kila Muislamu anayetaka kuyajua masala haya basi arejee Suratu Talaq, atazame namna gani mambo yanayosema. Tumesema yule anayewacha anatakiwa awe na mashahidi wawili. Tumeyatoa wapi? Katika aya ya pili ya Suratu Talaq, sura ya 65 katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha balaghna ajalahunna, basi wanapofikia muda wao, yani sasa eda imekwisha. Eda ya mwanamke kuachwa ni kukaa hedhi tatu akaziona ndani ya nyumba yake, au miezi mitatu ikapita. Faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'rufin, basi nyie wanaume mloacha hao wanawake, ima muwarejee mukae nao kwa wema, au mfarikiane nao muwawache kwa wema. Na ndio pale ikifungishwa ndoa tunaambiwa mkae kwa wema au muachane kwa wema. Aya hii Eda imekwisha, mwanamke unamtaka muoe tena, ukae naye kwa wema. Aa, hutaki kurudiana naye na yeye pia hataki, basi umuache kwa wema. Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza neno maaruf, na ndo anasema wa ashhidu dhawai adli minkum, na mshuhudishe mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu. Talaka inapotolewa ishuhudishiwe au iwe na ushuhuda, pawepo mashahidi wawili wanaume waadilifu. Sio kila mwanamme, sio kila mtu tu, mashahidi wawili wanaume waadilifu. Sharti hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analozungumza hilo, dhawai adli minkum, hawa wawili waadilifu wanaume washuhudie talaka imetoka. Na Mwenyezi Mungu anawaambia hao mashahidi, wa aqimu shahadata lillah, na simamisheni ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anamaliza aya ya pili, dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, hivyo ndivyo anavyoagizwa anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, na anayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya kutokea. Sasa haya tunapoyatazama na kuyajua hivi, tunarudi tena katika swala la talaka. Talaka ya kisheria iliyosimama katika misingi inayokubalika ni mwanamume kumtamkia mke wake, kumwambia fulani, wewe nimekutaliki. Katika Kiarabu kumuita jina au kumwambia anti, wewe, taliq, nimekutaliki. Fulani unamtaja jina, wewe fulani nimekutaliki. Lakini unapotamka haya, pawe pana mashahidi wawili wanaoshuhudia umetamka, na iwe unapotamka mbele ya hao mashahidi wawili wanaume waadilifu, awe yule mwanamke hamjaingiliana naye katika tendo la kijinsia katika mwezi ule, wala asiwe katika kipindi chake cha hedhi kama tulivyozungumza hapo mwanzo. Huu ndio Uislamu mweupe ambao hauna doa kama anavyozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tusimame hapa kidogo. Haya matamko yanapotamkwa, anayeweza kutamka anatakiwa atamke, asiyeweza kutamka afanye kitendo chochote cha kuashiria. Mathalan, mtu bubu amemuoa mwanamke anataka kumwacha, basi ikiwa iko namna yeye atakayoitumia ya kuashiria amemuacha mke wake mbele ya mashahidi wawili, aitumie. Ikiwa kutamka hakuwezekani, kuandika talaka iandikwe, lakini la kuandika linakuja baada ya kutamka. Ikiwa utapewa khiari ya kutamka talaka au kuandika talaka, chukua khiari ya kutamka talaka. Maneno ndiyo yenye uzito. Neno linamuingiza mtu katika Uislamu na neno linamtoa mtu katika Uislamu. Akitamka mtu shahada mbili anakuwa Muislamu, akitamka mtu maneno ya kikafiri anakuwa kafiri. Maneno ndiyo anayotakiwa kutamkwa, na hivi ndivyo inavyotakiwa talaka itumike. Talaka sio tu ukaiandika ukaiposti wewe, hakuna shahidi. Talaka sio wewe tu umeamua kuandika text message, ujumbe wa maandishi ukamtumia ndo umemwacha. Uislamu hauendi hivyo, na hapa pana mazingatio makubwa. Wewe pindi ulipokuwa unamuoa huyu mwanamke ulikwenda na mashahidi wawili, ukasema unamuoa mbele ya mashahidi. Iweje sasa leo wewe pindi unapomwacha umuache bila mashahidi? Wakati wa kuoa ulioa kwa mashahidi, wakati wa kuacha hakuna mashahidi. Uislamu hauendi hivyo. Wakati wa kuoa ni sunna kuwa na mashahidi, lakini wakati wa kuacha ni wajibu uwe na mashahidi kwa mujibu wa Uislamu sahihi.
wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Baiti wake. Lakini leo kama nilivyozungumza katika masala ya ikhtilafu za kimadhehebu, tumefikia mahala kuoa ni lazima mtu aende na mashahidi wawili, lakini kuacha kutoa talaka hakuna. Hii nini? Kwa sababu baadhi ya maulama wamesema namna hiyo. Lakini Qur'ani imesemaje? Wa ashhidu dhawai adli minkum, washuhudisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu. Sasa ikiwa Qur'ani imesema na wewe ndio mtu unayefuata Qur'ani, unaamini maneno ya Qur'ani, simama kwenye mwelekeo wa Qur'ani na mwelekeo sahihi alotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huo ni ule msimamo wa kuwa katuachia Mtume Qur'ani na Ahlul Baiti wake. Sasa madhhab ya Ahlul Baiti hii leo inayojulikana kama madhhab ya Shia Ithna Ashariya ndiyo iliyosimama katika mwelekeo huu. Lakini watu wengine wakisikia Shia Ithna Asharia wamesema, wanaona basi kila wanachokisema wale, kwa sababu ni mahasimu wetu, hatuelewani nao, basi lolote wanalolisema hatulikubali. Kumbe wao ndio waliopatia katika masala haya, wengine wote wamekosea. Ikiwa mwanamke ataachwa bila ya kuzingatia swala la mashahidi wawili. Sasa kwa mujibu wa masala ya kifiki, tunasema kwa mujibu wa masala ya kifiki, kwa sababu hizo talaka zinazotolewa katika madhehebu, katika mrengo wa kimadhehebu, zinazosimamia katika mirengo hiyo ya kimadhehebu, na mtu akawa amefanya katika mwelekeo huo, zitakubalika. Lakini tusiishie hapo, turudi tutizame Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, anasemaje katika masala haya yanayozingatia masala haya yanayoambatana na mwelekeo na hatua za talaka. Sasa ikiwa sharti zimetimia, mwanamume kaamua kumtaliki mke wake, kampatia talaka, na talaka ile imesimama katika misingi ya sawasawa. Ikiwa hayo yote yametokea, ndio tunakwenda sasa katika hatua nyingine. Kuna jambo muhimu sana, nilikuwa nikizungumza na mmoja katika mashehe katika swala hili la talaka, akanieleza, shekhe huyu yuko Dar es Salaam, Tanzania. Akanieleza, anasema siku moja alikuwa anafundisha darasa lake. Katika kuwafundisha wanafunzi katika darsa, akawa anawaelekeza namna gani talaka iliyokuwa ya sahihi ya Qur'ani na Sunna inavyotakiwa. Sasa akawaambia, ni mwanamume kama wewe kumwambia mke wako fulani nimekutaliki. Sasa yeye yule shekhe akatoa mfano huo. Kwa mfano mimi kumwambia mke wangu fulani nimekutaliki. Mmoja katika wanafunzi waliokuweko pale akamwambia, do shekhe, kwa hiyo wewe sasa ushamwacha mke wako? Akaambia vipi? Akaambia yeye, kwa sababu sisi tumefundishwa hivyo kwamba wewe tu pindi unapotamka maneno hayo, basi moja kwa moja mke wako anakuwa ameshakuwa ametalikiwa. Shekhe akamwambia la, haiendi hivyo. Akamwambia ndivyo tulivyofundishwa katika jamii zetu kwamba ukitamka tu maneno haya basi tayari mke wako wewe yule hata yuko nyumbani huko tayari ushamwacha. Ikabidi shekhe aweke darsa vizuri kuwaelekeza wanafunzi wake kwamba la, tuko kwenye kufundishana, na ukiwa unafundisha hauna nia ya kumwacha mke wako, hapa tunaelekezana. Kwa hiyo hiyo fikra ya kwamba pia ukitamka maneno haya hata katika darsa basi mke wako ametalikika, haya hayamo. Sasa tazama, alipokuwa ananiambia shekhe huyu, ananiambia tazama namna gani leo swala la talaka limefikishwa hapo kiasi kwamba watu hawajui misingi ya talaka, mpaka maneno haya ya kufundishana pia unaonekana wewe ushamwacha mke wako. Ya jamaa, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Talaka si jambo la mchezo. Talaka haiendi tu hivyo, yani wewe umetamka maneno haya basi umemwacha mkeo bila kutegemea misingi inayotakikana. Na ndio maana tukasema darsa hili ni muhimu sana na linafaa kuzingatiwa. Sasa tukirudi katika Qur'ani tukufu, hatukuti ndani ya Qur'ani talaka tatu kwa mkupuo mmoja kuwa hizi ni talaka. Hakuna katika Qur'ani tukufu, hakuna kuwa mwanamume atamwacha mke wake talaka tatu mara moja katika kikao kimoja, kama ambavyo zinazojulikana sasa hivi talaka za mkupuo.
Zote tatu akazitoa na zikahesabika tatu. Hakuna katika Qur'ani, hakuna katika Qur'ani hizo talaka tatu za namna hiyo, hakuna. Sasa yoyote atakayekwambia aa ziko, mwambie niletee aya, niletee aya katika Qur'ani tukufu inayozungumza masala hayo, ili nami nipate kuijua hiyo aya. Tukirudi katika Qur'ani tukufu hatukuti, tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema at-talaqu marratani, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. At-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Sasa manake nini? Yani talaka anazomwacha mtu mkewe kisha akapata kumrejea ni kumwacha mwanamke yule mara mbili. Umemwacha mara ya kwanza, talaka katika misingi yake, halafu kisha ukamrejea, kisha ukamwacha mara ya pili, kisha ukamrejea. Ukimwacha mara ya tatu, huruhusiwi wewe kumrejea tena mpaka aolewe na mume mwingine. Huyo mume akiamua kuja kumwacha mwanamke huyo, kisha mwanamke huyo akakaa eda ikaisha, wewe mume huyo wa kwanza ndipo unaporuhusiwa kwenda kumuoa tena mke yule, ukafunga naye ndoa upya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 229 ndio anayoyasema maneno haya, at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Fa imsakum bima'ruf, kisha ni kukaa kwa wema, au tasrihum biihsan, au kuachana kwa vizuri. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'an, mpaka mwisho wa aya. Sasa aya hii ya 229 imeweka wazi talaka ni mara, talaka si atalaku thalath talaqat, au talaka anazoweza kumwacha mwanamume katika mkupuo mmoja ni talaka tatu. Hakuna katika Qur'ani tukufu. Sijui haya mafunzo sisi tumeyatoa wapi? Tukiuliza vizuri tunaambiwa ilitokea wakati wa maswahaba, sio wakati wa Mtume. Wakati wa Mtume hakukuwa na talaka za mkupuo. Imetokea wapi? Wakati wa maswahaba. Sahaba gani? Wakati wa ukhalifa wa Khalifa Umar ibn al-Khattabi, hata sio khalifa wa Abu Bakar ibn Abi Quhafa. Talaka ilikuwa mtu akimwacha mkewe wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni talaka moja, azitamke mara 10, azitamke mara zozote, zote atakazotamka ni moja, talaka moja. Azitamke tatu, zote zinajulikana ni talaka moja, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kafariki Mtume, imebakia hivyo. Sasa jambo akifa Mtume kama halijabadilishwa au halijafanyiwa kazi kinyume na wakati wa Mtume, haliwezi kubadilishwa kwa sababu ya msingi mkubwa uliowekwa katika masala ya kanuni za kisheria. Halalu Muhammadin halalun ila yaumi alqiyama wa haramuhu haramun ila yaumi alqiyama. Halali ya Mtume Muhammad ni halali mpaka siku ya Kiyama, na haramu yake iliyokuwa haramu wakati wa Mtume itaendelea kuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume hakuruhusu kabisa mtu kutamka talaka tatu ikawa zote tatu ni tatu. Abubakar hakuruhusu. Umar kaja kama khalifa, tunaambiwa kwamba watu walikuwa wakilifanyia mzaha swala hili, wakitamka talaka kadha wa kadha, yeye akalipitisha. Ukimwacha mke wako kwa kutamka talaka tatu zitahesabika tatu. Sasa watu wakalichukua lile. Sisi katika mwelekeo sahihi hatukubali kauli hii ya Umar, kwa sababu Umar si aloleta Qur'ani. Umar ni mmoja katika wafuasi wa Qur'ani. Kama amepatia kufata Qur'ani sawasawa, tutasema kapatia. Kama kakosea, tutasema kakosea. Na katika hili la yeye kuidhinisha kuwa mwanamume akitamka talaka tatu zinakuwa tatu, Umar hapa kakosea, tena kakosea sana. Na alhamdulillah, wako sasa hivi mashekhe na vijana wamejitokeza, wameanza kuipinga kauli hii ya Umar, kusema kwamba Umar kakosea. Naam, kakosea, kakosea.
Yeye si maasum, kwanza ni sahaba katika masahaba, lakini haiwezekani kauli ya Umar ikawa juu ya kauli ya Qur'ani. Haiwezekani kauli ya Umar ikawa kauli iwe juu ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna talaka tatu zinazotolewa katika kikao kimoja kwa mkupuo mmoja zikaitwa talaka tatu. Hizi zote ni moja. Sasa tazama madhara yake ni yapi? Wanawake wangapi ambao wameachwa talaka tatu wakazihesabu ni tatu, halafu wakaenda kuolewa na wanaume wengine, halafu wakaja wakawachwa, halafu kisha yule mume ndo akamrejelea kule. Subhanallah, mambo gani haya jamaa? Ndio Mtume katuachia Qur'ani na Ahlul Baiti wake, tukishikamana nao hatutapotea kamwe. Lakini hii ya tatu kuwa ni tatu ni upotovu, hakuna katika Qur'ani. Jamaa, narudia tena, hakuna katika Qur'ani. Sasa tufanye simile, turejee katika Qur'ani. Sasa watu wanapojiita kwamba watu ni watu wa Qur'ani na Sunna, mwelekeo ndo huu, at-talaqu marratani, Suratul Baqara aya 229. Sasa baada ya kuyajua hayo, ikiwa mtu kamwacha mke wake kwa talaka inayokubalika kisheria, tumesema yule mwanamke anakaa ndani ya ile nyumba mpaka eda yake ishe, na wakati wa eda ni wajibu kwa mwanamume kumtazama mkewe, amlishe, amvishe kama alivyokuwa mkewe kabla hajampa talaka. Ikifika wakati wa eda sasa, pale matumizi yake ndio yameshakwisha, lakini umpe kitoka nyumba, kitu cha kwenda kuanzishia maisha yake. Huu ndio Uislamu. Uislamu tukiupeleka hivi, basi tuna amani, kama ilivyokuwa dini yenyewe ni dini ya kutuletea salama na kusalimika. Sasa baada ya hapo, hebu tuyatazame masala ni marefu, lakini nayafupisha kwa sababu ni mengi. Faida gani zinapatikana kutokana na talaka? Faida zipo. Faida ya kwanza, ikiwa pana madhara kati ya mke na mume katika maisha yao ya ndoa, na madhara haya hayawezi kuondoka ila kwa talaka, ikitoka talaka faida inapatikana, faida kwa mume, faida kwa mke, hawadhuriani. Na wala isiwe talaka ni jambo la kupigana na kuvurugana, la. Faida ya talaka ni kuanza maisha mapya kwa mume. Faida ya talaka ni kuanza maisha mapya kwa yule mke. Na anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetoa riziki, mpaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, twende la pili. Faida inapatikana ikiwa talaka imetoka katika ndoa iliyokuwa na vurugu na fujo, watoto ikiwa wamo wanasalimika. Watoto wanaolelewa katika vurugu za baba na mama, hawa watoto wataathirika kisaikolojia. Ikiwa talaka imetoka, patapatikana amani, watakuwa katika mwelekeo sawasawa. Faida nyingine ni kutokuvunja uhusiano kati ya wakwe. Familia hizi mbili, familia ya mke, familia ya mume, wameachana kwa amani, ugomvi usitokee, basi panapatikana maelewano kati ya familia hizo mbili. Lakini hasara zake ni nyingi. Hasara ni nyingi. Kwanza tumesema talaka ni halali inamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, talaka pindi inapotokea, yule mwanamke ambaye alikuwa amezoea kukaa katika nyumba yake kuyaanza maisha mengine mapya, na hasa akiwa amefikia utu uzima, ni tabu. Tabu kwake, tabu kwa watoto wake, tabu kwa jamaa zake, tabu kwa mujtama mzima. Na ikiwa tunaishi katika jamii ambayo hatuwatazami walioachwa, tazama madhara kiasi gani yanaweza kutokea. Wengine ndio hao wakiachwa hawana mbele wala nyuma, wanaingia katika madhambi makubwa. Madhara hayo, jamii inaathirika. Watoto wanaoleleka katika nyumba ambazo pameingia talaka na wakakosa wazazi wale kuelewana namna gani ya kuwalea watoto wao, basi patakuwa na mushkili mkubwa. Na ndio hapa wana elimu ya jamii wakasema watoto wengi ambao hawaperform vizuri katika masomo yao katika maskuli, mashule, madrasa, hawa wanafunzi wasiofanya vizuri mara nyingi wakichunguzwa, basi wametoka katika nyumba zinazoitwa zilizovunjikiwa familia zao. Na hili ni jambo la kuchunga, na ndio maana tukasema pana madhara. Haya madhara yazingatiwe.
Na vile vile madhara mengine yanayotokea ni majuto. Mume anajuta, mimi sikujua huyu mwanamke yuko hivi, nimepoteza muda, fedha na nguvu zangu, leo nimekuja kuyajua haya. Na mara nyingine mwanamke naye hali kadhalika anajuta. Haya majuto yanaingia katika sehemu ya madhara ambayo yanapatikana kutokana na talaka. Sasa tunachotakiwa kuzingatia ili yasitokee haya, ni vizuri tukachunguza kabla ya kuingia katika mambo ya ndoa, wapi wewe unakwenda kuoa, wapi wewe unakwenda kuolewa. Haya ni masala ya kuzingatia. Kwa leo tutaishia hapa, na kutokana na muda kuwa umekuwa mwingi, insha Allahu taala tukipata fursa tutaendelea na masala haya katika darsa la labda insha Allahu taala za siku zijazo biidhnillahi taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atutakabalie mchango wetu huu mdogo katika kuleta ilmu katika jamii zetu na hali kadhalika katika kuleta mwelekeo uliokuwa sawasawa insha Allahu taala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kabla hatujamaliza kabisa, naona kuna swali hapa limekuja linasema, je, unapomwacha humpi chochote, mfano mumechanga wote nyumba, duka, mashamba na kadha wa kadha. Sasa hapa swala hili nalo kama ninavyolifahamu ni kwamba ikiwa mume kamwacha mkewe, kampa talaka na hampi chochote, na palikuweko wao wote wameshirikiana katika masala ya ima kujenga nyumba pamoja au wanabiashara wameanzisha duka pamoja, kisha yule mume akaamua kumfukuza mke wake atoke ndani ya nyumba baada ya kumpa talaka na bila kumtazama. Huyu mume ikiwa hivi ndivyo ilivyo kama masala haya yanavyoeleza, basi mume namna hii atakuwa ameingia katika matatizo. Ameingia katika matatizo kwa sababu Kiislamu ikishaingia shirika, watu wanaushirika katika suala la mali, wamejenga pamoja, wanaushirika, wamefungua biashara pamoja, hawatakikani kudhulumiana. Dhulma haifai, bali wanatakiwa wawe ni watu wenye kuelewana, na haki ya mtu haipotei. Ikiwa mume kamwacha mke ambaye alikuwa na ushirika naye katika masala ya mali, wanatakiwa wagawane vile walivyokubaliana, la sivyo huyu mume atakwenda kuyalipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kama ni mke ndo alomdhulumu mume, basi na yeye hali kadhalika atakwenda kuyalipa haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa, tuzingatie swala moja. Dunia tunaoishi, maisha yetu ni mafupi sana hapa. Maisha haya yakishamalizika, kuna makubwa tutakayokwenda kuyakuta kwenye makaburi yetu, na hali kadhalika siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama. Dhulma zozote tunazozifanya hapa, basi tuzingatie kaburi na tuzingatie kufufuliwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Talaka ameyazungumza hayo. Dhulma inaweza ikapatikana, wattaqullaha rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Kwa hiyo tunatakiwa tuyazingatie hayo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na uchamungu utakaotupelekea tuishi kwa wema katika hii dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba atujalie kila la kheri, atukinge na kila la shari, ajalie masikilizano katika majumba yetu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watoto wetu wakuwe katika mwelekeo wa sawasawa insha Allahu Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi lmuminina walmuminat. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi na muminina na muminat dhambi zetu zote, na awasamehe marhumina wetu wote insha Allahu Ta'ala. Mpaka tutakapokutana tena wiki ijayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.